Mimi nilipata taarifa kupitia kamanda mwenzangu Huseni, na baada ya kulipata taarifa hii nikampigia simu kapteni wa chombo kile kwa sababu namjua na mwenyewe nishawahi kufanya kazi katika kampuni ile. Kwa hiyo kumpigia simu akaniambia kwamba kuna abiria amedondoka baharini. Baada ya kumwambia hivyo, okay, basi nyinyi mmechukua hatua gani? Na akanambia amepunguza mwendo, amekwenda pale kuendelea kutafuta kwa muda huo wa dakika 20 25. Lakini nikamwambia basi na sisi tunakuja ili kusaidia swala la uokozi. Kiukweli tumefika mpaka kwenye eneo lile pale, tumetafuta. Siku ya kwanza muda ulikuwa wa saa 5 almost, kwa sababu boti imerudi saa 4 na kidogo, hata tunapata taarifa na kujichukua kwenda pale ni saa 5. Tumetoa vyombo vyetu, tulivyofika pale tumezunguka katika kutafuta, hatukuweza kupata mtu yoyote. Na kwa nini hatukuweza kupata mtu yoyote? Kwa sababu kile chombo kilikuwa kinakwenda na kinakwenda katika mwendo wake wa kawaida wa spidi ya safari yake. Kwa hiyo yule mtu alivyodondoka, kadondoka pembeni kidogo tu ya kile chombo. Sasa kapigwa na thrust, tunasema ule utokaji wa maji, ile thrust ya maji iliyomsukuma imemzoa na ameonekana ameweza kupoteza fahamu pale pale, inawezekana hata kufa katika muda mfupi, kwa sababu maji yale yanatoka kwa pressure kubwa ili chombo kiweze kutembea. Kwa hiyo chombo kile kimemzonga zonga, maji yale yamemzonga zonga, na matokeo yake tukaamini kwamba anaweza kuwa amekwenda zake chini moja kwa moja, kwa sababu kwa muda ambao tulipokwenda sisi, kama angekuwa mtu anaweza kuogelea au mtu ameshakufa basi yuko juu tu hivi, tungeweza kumpata, kwa sababu hatukuchukua muda mrefu, ni dakika 20 25 tu ndio tumekwenda sisi. Sasa hatukuweza kumkuta. Kwa maana hiyo, ina maana yale maji na ule msongo wa maji ya kwa sababu chombo kinatembea, ina maana tumeamini ule mtu amekufa. Sasa na ikiwa amekufa, kawaida yule mtu akifa anakwenda zake chini moja kwa moja katika uzito wake. Sasa akikaa chini, kawaida huwa anachukua ndani ya siku nzima mpaka aweze kuelea. Sasa nyinyi mtatafuta na wengi wenu wa kutafuta, hamwezi kupata. Eneo lile ambayo ajali iliyotokezea, kina cha maji ni mita 44. Mita 44 ina maana muwe vizuri, tunaweza kuzamia chini, lakini hatukuweza kuchukua hatua hiyo kwa sababu hatua ya kwanza ni kuona kwamba kwa sababu ya current iliyokuwepo na chombo kilivyokuwa kinakwenda, tukaamini kwamba anaweza kuwa amechukuliwa na maji na yuko maeneo mengine. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta. Siku ya kwanza tukatafuta katika eneo lile la baina ya Mkokotoni na Tumbatu mwisho, pale pana mkondo unaingia ndani kule. Kwa hiyo eneo lile pale mpaka tunaita Uso wa Membe, ndio lile eneo lile pale ambalo lilotokezea tatizo lile. Na sisi tumelisearch kwa siku ya kwanza, hatukuweza kupata kitu. Kawaida zoezi la utafutaji tunatafuta kwa muda wa saa 72 ambao ni siku 3. Na tulifanya zoezi ya siku ya kwanza karibuni masaa 4, hatukuweza kupata kitu, tukafunga zoezi hilo. Siku ya pili tukaondoka tena, tukaongeza eneo kubwa la kutafuta, na bahati mbaya nayo pia hatukupata kitu. Siku ya tatu nayo pia tukaongeza tena eneo mpaka kufikia eneo la Kama, tukatoa vyombo viwili Mkokotoni na Kama ili kukava eneo kubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.